لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, insha Allah ta'ala fi hadhihi al-lahdha, katika muda huu mfupi biidhnillahi ta'ala tutakumbushana baadhi ya masail miongoni mwa masaili ya dini hii ya Uislamu, na ni katika mambo ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyajua, kwa sababu ni jambo ambalo shubuhat za watu wa batil zimekuwa nyingi katika jambo hilo, na wanawachuoni wa sunna wameandika vitabu vingi katika kujibu shubuhati zao na kutengeneza na kuweka sawa yale walioyaharibu. Muhadhara wetu insha Allah taala utakuwa na unwani ya alfarqu au alfurqanu baina awliyai llahi taala wa awliyai shaitan, tofauti iliyopo baina ya walii wa Allah subhanahu wa ta'ala na walii wa shaitan. Na muhadhara wetu utakusanya baadhi ya nukta, tutaelezea ni nani walii au maana ya alwalaya, na ni nani walii wa Allah na ni nani walii wa shaitan. Tutaeleza nukta ya pili, tutabainisha namna gani watu walivyogawanyika katika alwalaya. Nukta ya tatu tutaelezea juu ya sifa za mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa za mawalii wa Allah ni zipi baina ya wale ambao wanadai uwalii, kisha tuone je, sifa hizo wako nazo. Nukta ya nne tutaelezea karamat za mawalii, karamatul awliya, karama yale mambo ambayo wanayafanya mawalii ambayo yako nje ya ada, si mambo yaliyozoeleka katika jamii. Alwalaya maana yake kilugha ni an-nas au an-nusra wal-qaraba. Walaya au wilaya katika maana ya kilugha ni nusra, ni kunusuru, au ina maana ya qaraba, ukaribu. Lahu wilaya, kwamba yeye ana wilaya. Panasema kwamba ana wilaya anapokuwa na ukaribu na mtu fulani. Na vile vile maana ya wilaya ina maana ya an-nusra, kunusuru. Husemwa hum ala wilayati idha ijtama'u ala an-nusra, kwamba hawa wapo katika walaya wanapokusanyika kwa ajili ya kunusuriana au kwa ajili ya kumnusuru mtu fulani. Ama maana ya walaya katika istilah ya maulama, wanawachuoni wameeleza istilah au taarifati mbalimbali ambazo zote zinakaribiana maana, na mimi nitasoma baadhi ya istilah ambazo wamezitaja ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alaihim katika vitabu vyao katika kulielezea jambo hili. Al-Imam Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan anasema katika kuelezea maana ya alwalaya kilugha, akasema alwalayatu dhiddu aladawa, walaya Au wilaya ni kinyume cha uadui. Maana yake alwalaya ni mapenzi, alhubbu wan-nusra ni mapenzi na kunusuriana. Watu wanapokuwa na mapenzi baina yao na kunusuriana baina yao, katika lugha ya kisheria wanaambiwa hawa baina yao kuna walaya, kuna muwalat bainahum, kwa maana kuna mapenzi baina yao, kwa maana kuna mapenzi baina yao na kunusuriana baina yao. Kwa anasema alwalayatu dhiddu aladawa, walaya ni kinyume cha uadui. Wa aslu alwalaya, na asli ya alwalaya almahabbatu walqurbu, ni mapenzi na ukaribu, mapenzi baina ya watu na ule ukaribu uliopo baina yao uliosababishwa na mapenzi walionayo. Wa aslu aladawati, na asli ya uadui albughdhu walbu'du, ni watu kuchukiana na kuwa mbali baina yao. Waqad qila, na pamesemwa, innal waliya, kwa hakika wali, summiya waliya, ameitwa wali, min muwalatihi lit-ta'at, kwa kule kufuata kwake taa, kutekeleza kwake taa, ay mutabaatihi laha, kwa kufuata kwake taa za Allah na mtume wake. Wal awwalu asahhu, na ile maana iliyotajwa, maana ya kwanza aliyoitaja muallif, ambayo alwalaya ni dhiddu aladawa, wa aslu alwalayati almahabbatu walqurb, wa aslu aladawati albughdhu walbu'du. Hii ndiyo maana sahihi ya alwalaya. Waqala aidan, na amesema vile vile al-Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Istiqama, akieleza maana ya wilayatullah, anasema wilayatullah muwafaqatuhu, ni kumwafiki Allah subhanahu wa ta'ala, bi an tuhibba ma yuhibbu, kwa kupenda wewe yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa tubghidha ma yubghidhu, na kuyachukia yale anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala, watakrahu ma yakrahu, wataskhata ma yaskhatu, watuwali man yuwali, watuadi man yuadi, na kuchukia vile anavyovichukia Allah na kuvikasirikia vile anavyovikasirikia Allah subhanahu wa ta'ala, watuwali man yuwali, na umpende yule anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala, watuadi man yuadi, na umchukie umfanyie uadui yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia uadui. Huo ndio uwalii. Uwalii ni kutekeleza taa, ni kuyapenda, ni kufuata yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuvipenda vile anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na kuchukia vile anavyovichukia Allah na mtume wake, kuwapenda wale anaowapenda Allah na mtume wake, kuwachukia wale anaowachukia Allah na mtume wake. Huo ndio uwala, ndio wali, na huyo ndio wali wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kweli. Waqala aidan, na amesema tena Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa, alwilayatu hiya al-iman wat-taqwa. Wilaya, wali ni iman na taqwa, almutadhamminatu litaqarrubi, wala ambao umebeba kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bil faraidhi, kwa kutekeleza yale ya faradhi yaliyoyafaradhisha Allah juu yetu, wanawafili, na kwa kutekeleza yale ya sunna ambayo ameelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maana hii ndiyo iko karibu zaidi au ndiyo imenasib yale aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake wakati akiwaarifisha na kuwafahamisha watu kwamba ni nani mawalii wake. Lakini pia taarifu hii imenasibiana Na yale aliyoyapokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mola wake katika hadithi al-Qudsi inayomuelezea walii wa Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea mawalii katika kitabu chake katika sura Yunus, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Yunus, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo na taarifu hii anasema muallif, walaya ni al-imanu wattaqwa, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na uchamungu. Kwa maana wale waliomwamini Allah na wakawa wachamungu, hao ndio mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu, waliomwamini Allah, alladhina amanu wa kanu yattaqun, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa wachamungu, wakawa wakweli katika imani zao kwa kutekeleza yale yaliyoamrishwa na kuacha yale yaliyokatazwa. Lakini pia vile vile wakajikurubisha kwa Allah, wakajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyoyafaradhisha na yale ya sunna, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliya faqad adhantuhu bilharbi, yoyote yule ambaye atamfanyia uadui walii wangu, kipenzi changu, basi huyo nimemtangazia vita. Wali wake Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Ni yule ambaye ametekeleza yale aliyoyafaradhisha Allah juu yake na yale ambayo ni sunna aliyoyaelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah akaendelea kusema, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in, na wala hajajikurubisha mja kwa kitu chochote kwangu mimi, ahabba ilayya, kitu ambacho nakipenda sana mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kile ambacho nimemfaradhishia mja wangu. Kwa maana mja anapotekeleza faradhi, swala za faradhi, akatekeleza funga za faradhi, akatoa zaka ya faradhi, haji na mambo mengine ya faradhi ambayo amewajibishiwa juu yake, basi akawa anayafanya hayo katika hali ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni mtu ambaye amejikurubisha kwa Allah kwa kitu kilichokuwa bora. Wama taqarraba ilayya 'abdi, na wala hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishai'in, kwa kitu chochote kile, ahabba ilayya, ambacho nakipenda zaidi mimi kitu hicho, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kile ambacho nimemfaradhishia mimi juu yake. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na haachi mja kuwa ni mwenye kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, swala za sunna, funga za sunna na ibada nyingine za sunna. Haachi mja kuwa ni mwenye kujikurubisha kwangu mimi kwa ibada za sunna, hatta uhibbahu, mpaka ninampenda mimi mja wangu. Na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo haqiqatul walaya, ndiyo uhakika wa walaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akasema alwalayatu hiya al-iman wat-taqwa, wali ni kuamini, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na uchamungu ambao umetajwa katika ayat katika suratu Yunus, almutadammina, kuamini na uchamungu kulikobeba na kukusanya, litaqarrubi bil fara'id, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ya faradhi, wan nawafil, na ibada za sunna, kama tulivyoona katika hadithi tuliyoisoma.
Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari na yeye ameeleza maana ya uwalii, akasema kwamba walii wa Allah au almuradu bi waliyillah, makusudio ya walii wa Allah, pakisemwa fulani ni walii wa Allah inakusudiwa nini? Qala huwa al-alimu billah, ni yule anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala, aliyemsoma Allah akamjua, akajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, na akajua yale anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake na majina yake mazuri na vitendo vyake, na kustahiki kwake kuabudiwa yeye peke yake pasi na mwingine. Almuwadhibu ala ta'atihi, tena aliyelazimiana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, sio mujarradi tu wa kumjua Allah, bali amemjua Allah kisha akafanya yale yanayohukumiwa na elimu yake ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, akamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Almukhlisu fi ibadatihi, tena mwenye kufanya ikhlas katika ibada zake, ibada zake anazitakasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Sanani rahimahullahu ta'ala na yeye katika kumuelezea walii wa Allah akasema, i'lam anna Allah ta'ala, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad arrafana bi awliyaihi, ametujulisha, ametuelezea ni wapi mawalii wake, ni wapi mawalii wa Allah, fi kitabihi al-aziz, katika kitabu chake kitukufu al-Quran. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ala, tambueni, inna awliya Allah, hakika mawalii wa Allah, la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wao wala si wenye kuhuzunika. Thumma fassarahum ta'ala biqawlihi, kisha Allah akawafasiri hao mawalii kwa kauli yake kwamba ni nani mawalii wake. Akasema alladhina amanu, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakanu yattaqun, na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, kaendelea kusema mpaka akasema, idha arafta hadha, utakapolijua hili, arafta awliya Allah, wewe utakuwa umewajua mawalii wa Allah ni kina nani, wa anna sifatihim, na kwamba sifa zao mawalii wa Allah, alkhawfu min Allah, wanakuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, waliqbalu ala ma yardah, na wanaelekea yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wal-i'radu an kulli ma siwahu, na wanapuuza na kuyaacha yote yale ambayo hakupatikani katika hayo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mawalii wa Allah, mambo hayo wao wanajiweka nayo mbali. Kwa hiyo walii na mawalii wapo, na mawalii wanagawanyika sehemu mbili. Kuna mawalii wa Allah ambao tumeona sifa zao ambazo amezieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na katika hadithi al-Qudsi ambayo wameweka wazi yale aliyoeleza Allah katika kitabu chake na yale aliyopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake katika kumbainisha wali wa Allah ni nani, yamewekwa wazi na maneno ya wanawachuoni tuliyotangulia kuyasoma. Kwa hiyo, kwa kuwa kuna mawalii wa Allah, lazima wawepo wengine wasio kwa mawalii wa Allah, na asiyekuwa walii wa Allah huyo bila shaka ni walii wa sheitani. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyothibitisha katika kitabu chake kuwepo kwa mawalii wake, kuwepo kwa mawalii wa Allah, hivyo hivyo amethibitisha katika kitabu chake kuwepo kwa mawalii wa sheitani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, kwa hakika tumemfanya sheitani kuwa ndiyo walii kwa wale ambao hawajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waliomwamini Allah, wali wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao hawajamwamini Allah tabaraka wa ta'ala, hawa wali wao ni shaytan. Inna ja'alna ash-shayatina awliyaa Lilladhina la yu'minun, kwa hakika tumewafanya sisi mashaitani kuwa ni mawalii na vipenzi na wenye kuwanusuru wale ambao si waumini, ambao hawajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake anasema, akieleza sehemu hii ya aya, anasema ja'alna ash-shayatina, tumewafanya mashaitani nusara al-kuffar, kuwa ni wenye kuwanusuru makafiri, alladhina la yuwahhiduna Allah, makafiri ambao hawampwekeshi Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, wala yusaddiquna rusulahu, na wala hawawasadikishi na kuwaamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wali wao ni shaitani. Kwa hiyo wako mawalii wa Allah na mawalii wa shaitani, na hawa wote Allah subhanahu wa ta'ala amewathibitisha katika kitabu chake. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratul Nisa, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wale waliomwamini Allah ambao hao ndio mawalii wa Allah, wao wanapigana katika njia ya Allah kwa ajili ya kumnusuru Allah na mtume wake na dini yake. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yuqatiluna fi sabili at-taghut, wao wanapigana katika njia ya taghut, shaitan. Sababu taghut ni kullu ma ubida min duni llah wa huwa radhi. Taghut ni kila yule aliyeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye akawa radhi na huko kuabudiwa. Wa ra'su at-tawaghit ash-shaytan, na kiongozi wa matawuti ni shaytan. Kwa hiyo walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yuqatiluna fi sabili at-taghut, wao wanapigana katika njia ya taghut, katika njia ya shaytan. Kwa nini? Kwa sababu wao ni mawalii wa shaytan, wanamnusuru kipenzi chao ambaye ni shaytan. Ama waliomwamini Allah, wao wanapigana katika njia ya Allah kwa ajili ya kumnusuru Allah na dini yake na mtume wake, kwa sababu wao ni vipenzi wa Allah, na vipenzi baina yao kwa wao hunusuriana. Ama waliokufuru wao wanapigana katika njia ya shaytan ili kumnusuru kipenzi chao shaytan, kwa sababu vipenzi baadhi yao kwa wengine ni wenye kunusuriana. Kisha Allah akawahimiza waumini, faqatilu awliya ash-shaytan, basi nyinyi wapigeni hawa vipenzi na mawalii wa shaytan. Inna kaida ash-shaytani kana dhaifa, kwa sababu vitimbi vya shaytani ni dhaifu. Kwa hiyo wapigeni hawa kwa sababu vitimbi vya shaytani ni dhaifu. Kwa hiyo mawalii imma ni walii wa Allah na imma ni walii wa shaytani. Walii wa Allah lahumul bushra, wao wana bishara njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyotajwa katika aya, wana bishara njema hapa duniani, watakuwa katika saada hapa duniani na akhira pia watakuwa katika saada. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hawa ndio mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliomwamini Allah kisha hawajazichanganya imani zao na dhulma, hawajazichanganya imani zao na shirki. Ulaika lahumul amnu, hawa ndio watakaopata amani iliyokamilika siku ya Kiyama. Al-amnu tamu, amani iliyokamilika siku ya Kiyama, siku ambayo kila mtu ana hofu ya nafsi yake. Wujuhun yawm, siku ambayo hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a, siku hiyo nyuso zitakuwa zitainama chini, watu wamefadhaika na siku ya Kiyama. Mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wao siku hiyo wala hawana huzuni. Ulaika lahumul amnu, Allah anasema hao ndio wenye amani iliyokamilika, amani iliyotimia, hawana hofu wao. Wa hum muhtadun, na hao ndio walioongoka, alhidayatu tamma fi dunya, duniani. Na hii ndio saada ya dunia. Saada na utukufu wa dunia ni kuwafikishwa katika yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia na kuongozwa katika haki. Hii ndio utukufu wa dunia. Na saada siku ya kiyama na utukufu wa siku ya kiyama ni kupata amani kutokana na mfadhaiko wa siku ya kiyama, kupata amani kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mawalii wa shaytan wao watapata hasara siku ya kiyama, hakuna watakachopata isipokuwa hofu ya mfadhaiko wa siku ya kiyama na adhabu za Allah subhanahu.